Wale ambao wamepokea neema ya upatanisho wa Mwokozi wasiruhusu kitu chochote kuvuruga kazi yao ya kuwa nani? Wa kuwa watakatifu. Masaa ya thamani badala ya kupewa katika anasa, mapambo na kujinufaisha, yatumike kwa kusoma neno la Mungu kwa maombi mengi. Masomo ya tupunguze vyakula vilivyokobolewa vinasababisha kushindwa kuwa na uwezo mzuri wa kusoma. Yaani unapokula sana vyakula vilivyokobolewa vinashusha uoni wa macho. Bwana Yesu asifiwe. Tule vyakula ambavyo ni nafaka nzima. Kama ni wali, mle mchele wa brown. Bwana Yesu asifiwe. Wa macho. Masomo ya patakatifu na hukumu ya nini? Ya upelelezi, na ni lazima yaeleweke kwa watu wa Mungu, watu wote au wachache? Hapana, kwa watu wote. Wote lazima waelewe wao wenyewe nafasi ya kazi ya kuhani wao nani mkuu, la sivyo itakuwa ni vigumu kwao wao kuifanya imani ambayo ni muhimu sana wakati huu na kuchukua nafasi ambayo Mungu ameiweka ili wao waweze kufanyaje? Kuiziba. Oha, kwa hiyo ni masomo ya patakatifu, ni hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi lazima yaeleweke kwa kila nani, kila mtu, na haya masomo yatakuwezesha kupata nguvu ya kuweza kukabiliana na kile ambacho kiko mbele yetu. Tunakwenda katika wakati ambao ni hatari, na tupo katika wakati ambao ni hatari, na nakwenda kukuonesha. Tulisema kwamba patakatifu palikuwapo ni Yesu Kristo katika kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lile hekalu ilikuwa linamueleza Yesu katika kielelezo na kwamba atakuja baadaye, yaani huduma zinazofanyika pale patakatifu kuanzia huduma ya sadaka ile ya kafara ilikuwa inamuelezea ilikuwa inaelezea huduma ya kafara ambayo ni takatifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini pia chumba cha kwanza ambacho kuhani alikuwa anakwenda na kufanya huduma pale ya maombezi bado ilikuwa ikiwakilisha Yesu atakapofufuka hapa duniani na kuelekea hapo. Kama unavyoona hiyo ni alama inayosonda kidole ile huduma ambayo ni kuu sana, na kulikuwa kuna sehemu saba ambazo utaziangalia hapo. Kuna ua wa nje kwenye madhabahu ya kafara kama unavyoiona hapo, kuna birika, kulikuwepo kuna kinara cha taa saba, kulikuwepo kuna mikate 12, na pia kulikuwepo kuna natamani kama tungekaa wachungaji tuangalie, au unaweza kuona kwapo. Ah, asante sana. Yeah. Alafu kwa kuna mikate 12, alafu pia kulikuwepo kuna Shekina ambacho ni chumba cha mwisho ambayo ilikuwa pia ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba hapo ukombozi wetu wote upo katika ramani hii ambayo ndio njia nani? Njia ya Mungu au njia ya Yesu inayoelekea patakatifu. Maana njia za Bwana zinapatikana patakatifu kama tulivyoangalia katika kitabu cha Zaburi 77 fungu la kumi na ngapi? La 13. Sasa mpango wa ukombozi unaanzia pale mwanadamu alipotenda dhambi, ambapo kuna mnyama alichinjwa, ambayo iliwakilishwa pia na kile kitendo ambacho wana wa Israeli pia walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani, ambayo iliwakilisha kiroho sisi ambao tuko katika Misri ya kiroho ambayo ni duniani na tunaelekea katika Kanaani ya mbinguni. Na sasa katika uhalisia katika kielelezo ilitakiwa Waisraeli au Wayahudi waweze, niseme Waisraeli waweze mchinja mnyama na damu ya yule mnyama ipakwe katika miimo ya nini? Ya milango. Jamani, wakati tuko pamoja mpaka hapo. Hicho kilikuwapo ni kielelezo cha ukombozi ambao sasa ni nani? Ni Yesu Kristo, ambao ni damu yake Yesu Kristo ndiyo ambayo inatuokoa na kutufanya tusipatwe na pigo la nini? La mauti. Sasa ni mauti ya kiroho. Of course mauti zote mbili, ya kimwili na kinini? Ya kiroho, lakini zaidi ni mauti ya kinini? Ya kiroho. Kwa hiyo patakatifu panaanzia katika ua wa nje kama vile ambavyo wana wa Israeli walianzia katika ua wa nje sasa wa kiimani ambao ni wapi? Ni Misri, kwa kuchinja mnyama. Na ndivyo ambavyo patakatifu sehemu ya kwanza kabisa, fenicha ya kwanza ilikuwepo ni nini? Ni madhabahu ya kafara. Baada ya hapo kulikuwepo kuna beseni au birika la kunawia maji ambalo hili lilikuwepo katika ua wa nje ambao makuhani walikuwa wanatawadha mikono na miguu. Hiyo ni ua wa nje. Baada ya hapo sasa uliingia katika kile chumba cha kwanza ambacho sasa ndicho Yesu Kristo alipokufa katika ua wa nje, katika madhabahu ya nje na kufufuka Na aliingia katika chumba cha kwanza cha patakatifu. Naomba nilieleze hili vizuri napoendelea na somo hili ambalo la msingi sana. Nimetengeneza msingi jana na leo, na leo tunaanza kuingia katika mziki na tutaingia deep kuanzia kesho, itakuwapo ni deep katika mziki. Hauwezi ukajua mziki pasipo kujua somo hili. Kwanza hauwezi kujua chochote kuhusiana na Biblia kama hujui somo la patakatifu. Nimesema hivi, Waadventista wa Sabato ndio watu pekee ambao tumepewa masomo haya ya patakatifu, na kila somo, hizo department zote, kila somo, uongozi, kila kitu chote kipo humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninachokifanya tu ni kuelezea ile jinsi ilivyo, lakini kiuhalisia masomo, yani kanisa letu lote limejengwa katika msingi huo, kwa sababu kanisa hili limejengwa na msingi wa nani? Wa Yesu nani jamani? Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndio nini? Ndiyo njia, kweli na nini? Na uzima. Na Yesu Kristo ndio lile hekalu ambalo lilikuwepo kielelezo, na likaja hekalu lenyewe halisia, na sasa yuko mbinguni katika hekalu la mbinguni akiendelea na huduma ile ya kutuombea na kutufanyia upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa hiyo hatua hizo tatu, Yesu Kristo akiwa kama sadaka, kama dhabihu, lakini Yesu Kristo anapofufuka hawi tena sadaka dhabihu, bali anakuwa kuhani nani? Kwa hapo kuna vitu viliendelea hapo, si hilo sio somo langu. Nataka tu upate picha, upate picha kwamba Yesu Kristo sasa ni nani? Ni kuhani. Kwa hiyo alifanya hiyo kazi katika chumba cha kwanza kwa miaka 1810. 1810 alifanya hiyo kazi. Baada ya hapo Yesu akahama akaingia katika chumba cha nini? Cha mwisho, ambapo miaka 1810 inapoisha, ambayo iliishia mwaka gani? Iliishia mwaka gani? 1800 na ngapi? 44. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo huduma hiyo ilipoanza. Sasa urejeshwaji wa Edeni ilipotea katika ua wa nje, Edeni inarejeshwa katika chumba cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho ni chumba kinaitwaje? Jamani, kinaitwaje? Patakatifu pa nini? Pa patakatifu. Kwa hiyo ndiko Edeni inaporejeshwa. Kwa hiyo Edeni inaporejeshwa kila kitu kinabadilika. Kuna vitu ambavyo tulisema hata jana vilifanyika ua wa nje vilikuwa vina shida, na kuna vitu ambavyo vikifanyika katika chumba cha mwisho vinakuwepo ni shida, kwa sababu hii ina mark kila hatua ya ukombozi. Kuna wakati ambapo nyama ilikuwepo haina shida, hata makuhani walikula nyama, lakini kuna wakati ambapo walipodai nyama, wanapotafuna tu ziliwatoka kama ile mashine ya kusagia nyama za sambusa. Yaani wao wanatafuna huku, nyama zinatokea wapi? Jamaa, nyama zinatokea wapi? Lazima usome Biblia yako vizuri uelewe. Kila kitu kina wakati. Yaani kuna wakati ambapo jambo hili ni sahihi, kuna wakati jambo hili si sahihi, na kuna wakati ile jambo ambalo lilikuwa sio sahihi linakuwepo nini? Linakuwepo ni sahihi. Sasa kanisa la Waadventista wa Sabato tulisema hivi limetokea katika siku katika unabii, ni kanisa la mwisho ambalo limetokea Yesu Kristo anapoingia katika chumba cha nini? Chumba cha nini jamani? Cha mwisho. Wakati tumekunywa maji leo asubuhi, japo hata glasi moja. Ya basi nyinyi mliokunywa maji naomba mtoe muongee kwa sauti. Na nyinyi ambao hamjakunywa maji Mungu awabariki, tunywe maji. Bwana Yesu asifiwe. Ya maji yana recharge, maji yana uwezo wa kurecharge akili. Yaani akili yetu inahitaji maji. Ya kwa sababu nisiendelee hapo. Okay. Sasa akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapofanyaje? Patakapotakaswa, katika kitabu cha Danieli 8 fungu la ngapi? Fungu la 14 na Danieli 9:24 mpaka 27 anaelezea details za kuweza kujua kwamba hapa patakatifu panaanza kutakaswa lini, ambapo ukisoma katika unabii ni katika ule mwaka wa 400 na ngapi? Tumetoka kuambiwa 400 na ngapi? 57. Okay, ndio patakatifu palianza kufanyaje? Yaani zile siku 2300 ndipo zilipoanza kufanyaje? Kuhesabiwa. Sasa nina maana gani kusema haya? Ni kwa sababu hii, katika siku 2300 za patakatifu ndipo unabii huu unapolivumbua kanisa la Waadventista nani? Yaani mpaka hapa bado niko kwenye kipindi cha pasta. Naendelea na kipindi cha pasta cha mafundisho makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Yaani kanisa hili halijaibuka kama uyoga. Kanisa hili linaibuka, linaanzishwa baada ya miaka 2000, miaka 2000 inapoisha, patakatifu panapotakaswa, Mungu anaanza na kanisa lake ambalo ni kanisa la nani? Waadventista, ambalo linaitwa kanisa la Masalia. Hapo unaweza kuangalia hiyo chart, sina muda wa kuanza kufundishana hayo. Haya ndio mfundishwe katika makanisa yenu mahalia. Sasa na kuna kitu nataka niongelee hapa, nitakuwa nimemaliza Hiyo segment ya kwanza, niende katika segment ya pili ya muziki. Mwisho wa dunia ulianza, Bwana Yesu asifiwe, miaka 2300 inapoanza, ambapo katika miaka 2300 inapoanza Wayahudi walipewa rehema. Naomba unisikilize kwa makini sana. Wayahudi walipewa nini? Wayahudi walipewa nini jamani? Rehema, ambayo hii rehema ya Wayahudi ilikuwa ni miaka mingapi? 400 na ngapi? Hey, Waadventista wa Sabato jamani, tusome tuangalie hata hapa. Miaka 400 na ngapi? Na 90. Miaka 490 ilikuwa tu ni rehema kwa nani? Kwa Wayahudi, lakini ndio mwisho wa dunia ulianza kuhesabiwa. Yaani kwa maneno mafupi, mwisho wa dunia ulianza kuhesabiwa miaka 2300 inapofanyaje? Inapoanza. Na mwisho wa dunia unaishia miaka 2300 inapofanyaje? Kwa maneno mengine, sasa hivi tunaishi wakati wa dakika za nini? Jamani, dakika za nini? Sio za mwisho, za nyongeza. Najua akina mama na mko sahihi tu kwa sababu nyinyi hamjui mpira. Na ni vizuri hata Waadventista wanaume wa Kiadventista toki tujue nini jamani? Mpira. Ila mimi nilisikia sikia tu huko kwenye mpira kuna dakika za nini? Za nyongeza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, msidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayejua saa wala muda, ila tunajua tukio. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kuna tukio litakalotokea, sawa? Tujue hilo tukio sasa. Mlango wa rehema umefungwa kwa wanani? Kwa Waadventista. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuanza kupiga mahesabu kwamba hilo tukio litakuwa muda gani, tunakuwa sisi ni nani? Ni Mungu. Unabii wa muda umeisha siku 2000 mia ngapi? 300 zinapofanyaje? Leo nabii imeandika kwa wazi kabisa. Baada ya hapa hakuna tena unabii wa nini? Wa muda. Kwa hiyo tunaishi wakati ambapo sasa wana wa Israeli wa kimwili walipewa rehema ambayo ni miaka 490, iliisha mwaka wa 30 na ngapi? 30 na ngapi? Soma hapa chini. 30 na ngapi? 34 AD baada ya Yesu Kristo walipomuua nani? Stefano. Baada ya hapo sasa rehema ikaenda kwa nani? Kwa mataifa, Gentiles. Ndio injili ikatoka kwa wana wa Israeli wa kimwili ikaenda kwa wana wa Israeli wa kinini? Kwa hiyo wana wa Israeli wa kimwili walipewa mpaka mwaka 34 AD na wakasema kabisa kwamba sisi hatuna kitu cha kufanya na huyu ambaye mnamuita nani? Yesu Kristo. Na walipomuua Stefano ikawa mlango wa rehema umefanyaje? Umefungwa. Baada ya hapo sasa mlango wa rehema ukawa uko wazi kwa wa mataifa, Gentiles. Kwa hiyo injili ikatoka kwa wana wa Israeli wa kimwili ikaenda kwa wana wa Israeli wa kinini? Jamani, wana wa Israeli wa kinini? Wa kiroho, ambao ndio pamoja mimi na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize kwa makini. Baada ya hapo sasa kuna 1800 na ngapi? 40 na ngapi? 44, ambapo sasa injili sasa inatoka na kwenda katika kanisa la mwisho la manani? La Masalia, ambalo hili kanisa la Masalia na lenyewe kuna muda mchache, yani hukumu ya upelelezi inaanza kutoka 1844 mpaka 2020 na ngapi? 25. Hapa hatujui itaisha lini, ila tunajua ni muda sio nini, sio mrefu. Sasa kwa hiyo injili sasa hivi wana wa Adventista Sabato wana rehema mpaka 2025. Tukio hilo litakapotokea ambalo ni la nini? Nani anajua hilo tukio? Nyosha mkono. Kumbe wewe ndio maana Roho anataka nitufundishe hii. Mtagundua jinsi gani ambavyo Waadventista Sabato kiukweli ndio maana tunalala usingizi. Hatujui hata tuko wakati gani. Yaani tukio ni la kutangaza kwa amri ya nini? Jamani, ukiona manyoya juu amefanyaje? Ameliwa. Yaani amri ya Jumapili inapotangazwa ina maana kwamba wewe Mwadventista Msabato, mlango wa rehema umeshafanyaje? Je, ni karibu kiasi gani mlango wa rehema kufungwa? I say. Yaani ungejua. I wish ungejua. Tuko pamoja. Yaani muda haupo. Ila sio kazi yetu kwanza kusema mwaka si 31, huo sio muda wetu. Inaweza kaa hata mwakani. Tuko pamoja. Sasa kutokea 1844 mpaka sasa hivi Yesu Kristo ambaye ndio kuhani mkuu ambaye alikuwa mwana kondoo wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na alipokuwa mwana kondoo akatolewa kafara. Tazameni, mwana kondoo asichukue dhambi za nini? Za ulimwengu. Yohana 1 fungu la ngapi? La 29. Na sasa anatoka tena sio mwana kondoo, tukienda katika kitabu cha Waebrania amekuwa ni nani? Kuhani nani?
Mkuu ambaye ameingia na damu yake yeye mwenyewe mara ngapi? Mara moja. Na baada ya hapo sasa anaingia katika chumba cha mwisho mwaka elfu moja tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1800 na ngapi? 44, kuanza kufanya huduma ya nini? Ya mwisho ya manini? Ya maombezi. Na ndivyo unaendelea kushikilia dhambi. Maana yake ni nini? Dhambi zako hazishughulikiwi wapi? Katika chumba kile cha mwisho cha patakatifu, kama unavyomwona kuhani hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu atakapotoka na zile dhambi za watakatifu zilizoshughulikiwa, wewe utabakia na nini? Na dhambi zako ambazo sasa hizo dhambi zako zilikuwa inatakiwa apewe shetani, umebakia nazo wewe. Kwa hiyo utakutana na shetani, mtaungana huko. Kwa hiyo kama kuna wakati ambao inatakiwa tufanye matengenezo ni wakati huu, yakiwemo pamoja na matengenezo ya nini? Ya muziki. Sasa sikiliza, kwa namna maalum Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama waangalizi wamebeba nuru. Kwao wamepewa ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Kwao ni nuru ya ajabu inayoangaza kutoka katika neno la Mungu. Wamepewa kazi kuu ya na takatifu sana ya kuutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hakuna kazi nyingine muhimu sana. Hawatakiwi kuruhusu chochote kingine kubatilisha mawazo yao. Kwa hiyo kuna ujumbe wa malaika wa kwanza ambao ni malaika mwenye injili ya milele, lakini anasema mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imefanyaje? Imekuja, mumsujudie yeye alifanya mbingu na nini na nchi. Lakini malaika wa pili anasema umeanguka, umeanguka nani? Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa uasherati, mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Sasa mvinyo wa ghadhabu wa Babeli ambao ndio hii inaenda sasa kumaliza, ndio uliowafanya mataifa wamefanyaje? Wamelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Mataifa wamelewa kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wa wapi? Wa Babeli. Mtu ambaye amelewa hajielewi. Jana nilikuwa naongea na vijana wangu huko nyuma, naambia hivi, sasa hivi kule mjini mtu akiwa amekaa uchi wanamwambia kwamba you look sexy, yani unaonekana kingono, alafu yasema oh thank you. Yani dhambi imeingia katika lugha ya Kiingereza alafu imekuwa ni tamu sana. Yani mtu anasema asante kwa yani mimi kuonekana kingono, yani akisifiwa, yani uchi ulikuwa ni aibu, sasa hivi uchi ni ushujaa. Kwa hiyo akisifiwa anasema oh, tena anaongea kwa Kiingereza, haongea kwa Kiswahili pasa. Oh thank you. Yani you look sexy, yani unaonekana kwa mvuto wa nini? Wa ngono. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumelevwa na nini? Na mvinyo wapi? Na mvinyo wa Babeli. Na mvinyo wa Babeli kazi yake mtu aliyeelewa. Sasa hata kwa kama kuna madaktari hapa watanipungia mkono. Mtu aliyeelewa huwa anaona vitu kinyume nyume. Hiyo ndo tabia ya nini? Ya mvinyo. Yaani unaanza kuona vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo shetani alichokifanya, kila kitu ambacho Mungu amekiumba, yeye ameenda tofauti. Maana ya dhambi, dhambi kwa Kiingereza ni transgression. Transgression, trans ni mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Mwendo maana yake nini? Mwendo ni ule ambao Mungu ameuweka kwamba unaenda hivi, huu ndio mwendo, mwendo wa Mungu. Sasa shetani anachosema hivi, anasema usiende hivi, wewe nenda kinyume nyume. Kwa hiyo ina maana dhambi ni mwendo au ni rhythm, maana rhythm ni mwendo katika muziki ambayo inaenda kinyume. Yes, kwa hiyo dhambi ni mwendo unaoenda kinyume nini? Kinyume nyume. Kwa hiyo kila kitu shetani anachokifanya kinaenda kinyume nyume. Kwa hiyo huu mvinyo wa Babeli, anasema Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na nini? Na wazimu. Kwa hiyo watu wamekuwa ni wazimu kwa sababu ya mvinyo wa nini? Wa Babeli. Na huu mvinyo umeenda hatua moja baada ya nyingine. Zamani wakati sisi tunakuwa, walikuwa wana fashion ya vijana ilikuwa ni kutoboa sikio. Wanasema hivi, mwanaume anatoboa sikio la kuume. Ndio mpaka sasa hivi mwanaume lijali. Sawa? Kwa hiyo ina maana shetani alichokifanya amesema hivi, mwanaume unaweza kutoboa sikio, lakini ili uwe mwanaume unatoboa upande wapi? Wa kulia. Sasa hivi wakasema ni masikio yote mangapi? Mawili. Sasa hivi wakina vijana wanavaa vilemba, inaitwa babshika. Babshika, samahani, babshika. Sawa? Mkiona wale wasafi kule kama mjini, mkiangalia kwenye mitandao hapo mnaangalia wale vijana wamefunga nini? Wanasema ni unyamwezi, unyama mwanangu, unyama man. Umeona? Lakini kama haitoshi, sasa hivi vijana Wanavaa sketi. Nakwenda kuangalia dakika 2 wakati tunaenda kumaliza. Dozi ya mvinyo wa Babeli, mataifa yote wamekunywa, Ufunuo 14 fungu la 8, mataifa yote wameelewa, 17:2. Tumelevywa na nakwenda kuonesha muziki. Yaani kesho nitaanzia kwenye muziki hapo hapo. Sitakuwa na bishara na Roho Mtakatifu, lakini nitaanzia kwenye muziki. Yaani tumelevya, yaani muziki unakulevya. Muziki ukiusikiliza muziki ni sasa na madawa ya kulevya. Kuna sasa hivi kuna kitu kinaitwa high dosing. High dosing, yani muziki unaingia kwenye mtandao, wanasema illegal drug. Legal drug maana yake nini? Ni madawa ya kulevya yaliyoruhusiwa kwa sababu yamepigwa katika mziki. Yaani yule mtu anaingia katika, anaweka headphone. Vijana wa Marekani kwa wameanza kuchanganyikiwa, wamekuwa vichaa kabisa. Ndio maana akaja hapa akakuta watu kama hivi imekuwa wengi namna hii, anakuja na bunduki anapiga risasi wote. Yaani Biblia inaposema kulevya tu ni kweli tumelevya, sio uongo. Na mvinyo wa nani? Wa Babeli. Kwa hiyo hii iodosing unasikiliza ina midundo fulani ambayo akishasikiliza baada ya dakika 5 15 yule kijana analewa kabisa kama yule ambaye ametumia cocaine ama heroin, yale aina ya madawa ya kulevya. Ni kwa sababu ya huu mvinyo. Lakini anasema mataifa yote wameingiwa na wazimu, kwa sababu ukishalewa mziki unapigwa. Wakina mama unapoanza kupigwa ule mziki, sawa, wanakaa, baadaye wananyanyuka, baadaye wanaanza kidogo kidogo, baadaye kwa kadri unavyozidi kupigwa wanaanza kufanyaje? Kuselebuka. Wakina mama wanaanza kutikisika hapo. Ni mvinyo wa nini? Wa Babeli. Siku moja nilikuwa nimeenda sehemu moja tulikuwa tunafanya mambo haya ya presentation. Sasa wakawa wanafanya zile matching zao zile. Wakati wanafanya matching zao wanajaribu kuweka hiki kisa kifupi. Kwanza wale jamaa sisi wakatunyima chakula na sisi tukafurahia sana. Yaani mgeni rasmi tukanyima, yani walikasirika kabisa kwamba hawataki. Maana huu muziki wa Babeli huo unafanya kwamba watu wakasirike sana, wanaopenda sana muziki ya midundo. Ila sio hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tumewekwa huko nje. Sisi tukasema haina shida. Tumekaa, wamemaliza chakula chao wakaanza sasa kuimba. Sisi tukasema nyinyi imbeni, lakini tumekuja kuitangazia hukumu Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanapiga ule muziki, wakina mama wakaanza sasa kucheza pale. Sasa yule jamaa alikuwa anashika ile karatasi ya ratiba, akawa anamwangalia yule, anaangalia wakina mama. Yaani kabisa hapo anasema jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu huko kwa sababu wameshalevwa na ule muziki wanasema amen. Kumbe jamaa amelevwa na vitu vingapi jamani? Mvinyo wa Babeli na ule mvinyo mwingine. Kwa hiyo tunaposema kwamba muziki unawalevya watu, wamelevywa kabisa na wamechukuliwa na hata hawaelewi ambacho kinaendelea, ni kwa sababu wametiwa nini? Wametiwa uzini. Na kama nilivyosema, Babeli anachokifanya yeye ni kwenda na kinyume, anakwenda kinyume na kitu alichokifanya kinyume. Naomba niruke hizi slides kwa sababu ya muda, niongee tu slide moja, dakika moja tu nitakuwa nimemaliza, nisamehe. Moja pia alichokifanya cha kwenda kinyume ni ndoa za jinsia ngapi? Jinsia moja. Mungu anaposema kwamba watu waende kwa utaratibu huu, yeye anasema tunaenda kwa kinyume na maumbile. Lakini si hivyo tu, kama itoshi, kuna mziki ambao unaitwa syncopation. Mziki wa syncopation, mziki wowote natural, mziki wowote una kitu kinachoitwa natural accent. Yani natural accent, natural beat. Mziki, wimbo wangu unapoanza lazima uanzie na pigo kuu. Ni kweli kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinaanzia pigo la nini? La nje, lakini bado utaanzia kwenye pigo la nje, lakini utaendelea na pigo nini? Pigo kuu. Jamani, tunaelewana mpaka hapo? Sasa mziki wa Babeli kwa sababu wenyewe unaenda kinyume nyume, wenyewe unaanza na pigo dhaifu kama na rap, ile ni accent ambayo imekuwa na tofauti, inaitwa syncopation. Kwa hiyo kesho, Mungu akipenda, tutaanza kuangalia miziki ya Babeli ambayo ni syncopation, ambayo imepelekea watu wawe hivi. Hawa ni vijana, hawa ni wanamuziki ambao wamevaa nini? Wamevaa nini jamani? Sketi. Na hii ni fashion ambayo vijana wetu sasa hivi wanavaa sketi. Sasa hivi vijana wanavaa zile t-shirt ndefu, yale magauni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani ameshawatengeneza vijana wawe mashoga, anaanza kwanza kuwafanya wawe mashoga wa kiroho ili baadaye wawe mashoga wa kinini? Wa kimwili. Yaani unaanzia kwanza kwenye roho, alafu baadaye unakuja kwenye nini? Kwenye mwili. Mungu atusaidie. Mungu aweze kutusaidia tuweze kufanya mabadiliko, tutokane na mvinyo wapi jamani? Mvinyo wapi? Wa Babeli ambao umetufanyaje? Umetulevya. Mwangalie mtoto wako wa kiume anavaa nini, mwangalie binti yako anavaa nini. Je, Huo ni mvinyo wa Babeli au sio mvinyo wa Babeli? Kama Waadventista Sabato ambao tumewekwa kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu, Mungu anategemea tuwe na kitu ambacho ni tofauti kabisa na watu wote, ambacho uvaaji wetu, ulaji wetu, unywaji wetu utakuwa ni tofauti. Mungu abariki neno lake, amina.